Hadithi ya 12. An Abi Abdillah Tariq ibn Shihab al-Bajali, imepokelewa kutoka kwa Abi Abdillah, jina lake anaitwa Tariq ibn Shihab al-Bajali al-Ahmasi radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtu fulani alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqad wada'a rijlahu fil gharzi, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshauweka mguu wake kwenye kipandio cha mnyama. Al-gharz ni kipandio cha kupandia mnyama, kwa maana ilikuwa tayari Mtume anaondoka. Alimuulizaje? Ayul jihadi afdal ya Rasulullah, ni jihadi ipi iliyokuwa bora mno? Ayul jihadi afdalu, ni jihadi gani, ni jihadi ipi iliyokuwa bora? Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kalimatu haqqin, jihadi iliyokuwa bora ni kulisema neno la haki, neno la kweli, inda sultanin jairin, mbele ya kiongozi mwenye kufanya dhulma. Kamwambia ukweli, hii ndiyo afdalul jihad. Rawahu an-Nasai, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu an-Nasai biisnadin sahihin, kwa sanad iliyo sahihi. Al-Imamu an-Nawawi anafasiri neno al-gharz, anasema bighainin mu'jama, kwa ghaini yenye nukta. Kuna muhmala na mu'jama. Mu'jama ni ile ghaini yenye nukta, muhmala ni ile aini isiyokuwa na nukta. Maftuhatin, iliyotiwa fatha, al-gharz gha, thumma ra'in, kisha inafata re, sakinatin, iliyokuwa na sikni, al-ghar, thumma zayin, kisha ze, wa huwa rikabu kuril jamal. Na al-gharz ni kile kipandio au kilago cha ngamia, sawa. Idha kana min jildin au khashabin, kitakapokuwa kirago hicho kinatokana na ngozi au ubao. Waqila, na pamesemwa, la yakhtasu bijildin wa khashabin, hakihusiani tu na ngozi na ubao, inawezekana kikatengenezwa na kitu kingine kama vile chuma na kadhalika. Athalitha ashar, hadithi ya 13, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Israil, hakika jambo la mwanzo, inna awwala, hakika jambo la kwanza, ma dakhala an-naqsu au ma dakhala an-naqsu, ambalo kumeingia upungufu, ala bani Israil, kwa wana wa Israeli, annahu, yakuwa, kana ar-rajulu yalqa ar-rajula, alikuwa mtu anamuona mtu fulani au anakutana na mtu mwingine ambaye anafanya maasi, fayaqulu, yule mtu anamwambia, ya hadha, ewe huyu, ittaqillah, mche Allah bwana, muogope Mwenyezi Mungu, wada ma tasna'u, na acha hicho unachokifanya cha maasi, acha maasi unayoyafanya, fa innahu la yahillu lak, hilo ulifanyalo si halali kwako, sawa. Thumma yalqahu min alghadi, kisha anakutana naye siku ya pili, wa huwa ala halihi, na anamkuta hali ya kuwa yupo katika hali yake ile ile aliyomkuta nayo jana.
Fala yamna'uhu dhalika, hamkatazi tena. Madama alimwambia jana na leo kamkuta katika hali hiyo hiyo, anamuacha kama alivyo. Fala yamna'uhu dhalika, hamkatazi lile tendo alilomkuta nalo jana, an yakuna au fala yamna'uhu dhalik, hilo tendo na maasi aliyomkuta nayo hayamzuii huyu aliyetoa ile dawa, hayamzuii an yaakula au an yakuna akilahu, kuwa anakula naye sawa, washaribahu, na kuwa mnywaji wake, wanakaa pamoja wanakunywa, wakaidahu, na mkazi wake. Jana alimkemea, leo alipomuona bana hayupo tayari kuyaacha maovu yake, basi anakaa naye, naye anakula naye, anakunywa naye, mpaka ikafika pahali hamkatazi tena maovu, sababu kashakuwa mwenzake. Falamma faalu dhalik, Banu Israil walipofanya hivyo, daraba Allahu qulubahum ba'dihim bi ba'd, Mwenyezi Mungu akazigonganisha na kuzipiga nyoyo zao baadhi yao juu ya baadhi. Thumma qala, kisha Allah akasema, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa wale ambao waliokufuru. Lu'ina bimaana bu'ida an rahmatillah, wamewekwa mbali kabisa na rehma za Allah. Sababu laana maana yake ni albu'du min rahmatillah, ni mtu kuwekwa mbali na kutengwa na rehma za Mwenyezi Mungu. Lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale ambao waliokufuru, min bani Israila, katika wana wa Israili, ala lisani Dauda wa Isa ibni Maryam, kwa kupitia ulimi wa Mtume Daud alayhi salam na Isa mwana wa Maryam. Dhalik, iliwakuta hiyo laana, bima asau, kwa sababu ya kule kuasi. Wakanu ya'tadun, na walikuwa wanavuka mipaka. Walikuwaje? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani. La yatanahawna, tanah ni fi'lun musharak, walikuwa hawakatazani an munkarin fa'aluhu, kutokana na uovu waliokuwa wakiufanya. Labisa ma kanu yaf'alun, ubaya ulioje wa kile ambacho walichokuwa wanakifanya. Tara kathiran minhum, utawaona wengi katika wana wa Israeli, yatawallawna alladhina kafaru, wanawafanya vipenzi wale waliokufuru. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, ubaya ulioje wa kile ambacho imetanguliza nafsi zao. Aya iliendelea ila qaulihi, mpaka kwenye kauli yake Allah, fasiqun, hao ni mafasiki. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuisoma aya hii akasema, kalla, hapana, nyinyi hamuwezi umati wangu mkawa kama hao wana wa Israeli. Wallahi, ninaapa, lataamuranna bilma'rufi, mutaamrishana mema, wala tanhawunna 'anil munkari, na mutakatazana maovu, wala ta'khudhanna ala yadi dhalim, na mutamshika ama mutaushika ule mkono wa yule mwenye kufanya dhulma, wala ta'tirunnahu ala alhaqi atra, na mutamfanyia upole juu ya haki, kumfanyia upole, wala taksurunnahu ala alhaqi qasra, na mtaishia katika kuidhihirisha haki kuishia, au kama hamtafanya hivyo, la yadribanna Allahu biqulubi ba'dikum ala ba'd, Mwenyezi Mungu atazigonganisha na kuzipiga nyoyo zenu nyinyi kwa nyinyi. Thumma la yal'anukum, kisha Allah atawalaanini, kama la'anahum, kama alivyowalaani Bani Israil. Rawahu Abu Dawud, hadithi hiyo imepokelewa na Abu Dawud wa Tirmidhi na Imamu Tirmidhi. Waqala, na akasema hadithun hasanun, hadithi hii iko daraja ya hasan. Hadha lafdhu Abi Daud, hili ndilo tamko la Abu Daud rahimahullah.
Tutakuja kuanza walafdhu Tirmidhi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala.